I hope mko poa, mumeamuka poa. So kuna ile story nasikia, by the way ni furahishi. Pang'ang'a nyingi. Yaani tangu Mr. Seed atoe ile ngoma Dawa ya Baridi, watu wamepiga mdomo mdomo, ndio huyu ashaingia Illuminati, ashabebwa, anatembea na makundi mba. Wacha nikwambie, hakuna cha Illuminati kwa hii dunia. Hii dunia kama unaamini Illuminati, amini Illuminati. Hii dunia kitu najua, Mungu aliye juu ndiye anatulinda. Na wakati wa Mungu ikifika umtumikie, utamtumikia. Kama Mungu alipanga Bahati, isio pang'ang'a mnaongeanga kwa Bahati, kama Mungu alipanga Bahati atakuja imba gospel aende kwa secular. Hiyo ni mpango wake Mola, si ya binadamu. Na kitu najua Bahati ni mwokofu, na kitu najua Bahati ni mtu anampenda Mungu, na kitu najua maseleb kitambo wafike hapo wameng'ang'ana, tuseme kama Mr. Seed. Mr. Seed ni mtu tumishi naye Simaman, nikimwona hivi na macho hizi zangu Simaman. Huyu Mr. Seed kwanza amesafa sana. Sasa kitu mtu mnaanza kuongea hapa ameingia Illuminati, sijui oh wala nini. Wachaneni naye. Eh? Wacha mtu atafutie familia yake. Akikaa hapa aenda kuiba, mtaanza kusema ndio aliwacha music ameanza kuiba. Wakati wa Mungu ukifika, kama Mungu alipanga Mr. Seed utaimba hii, wacha aimbe. Ni wakati wake. Unajua kila kitu iko na mpango wake, na iko na wakati wake. Kama mpango wa Mungu itafika, aambie atumikie Mr. Seed, aambie Mr. Seed rudi kwa gospel, atarudi. Kwani kuna kitu mbaya? Hmm? Tuache pang'ang'a, ndio maana Kenya tuendelei. Pang'ang'a nyingi, moshene, vitina, roho ya wivu, roho ya masengenyo. Ukiona mtu ameendelea ndio ameingia Illuminati. Ukimwona na gari vile Bahati anatembea na gari ndio ashatoa sacrifice. Wakati anatoanga sacrifice, nyie mnakuanga wapi? Na wacha nikwambie, siku moja nitasikia mkisema hivyo, nitawabeba one by one mnipeleke kwa hiyo Illuminati penye Mr. Seed na Bahati waliingia. Mtanipeleka hadi kwa hiyo tempo. Juu mimi nilitafuta Illuminati hii Nairobi sijaiona. Ilibidi niangukie mkono wa Mungu. Ndio maana nimefika mahali kama hapa. Sasa Wakenya tuwe na heshima, tuheshimu maseleb au maseleb. Usidhani walifika tu mpapo, walitoa wimbo moja wakaanza kuwa celeb. Hapana, ni watu wameng'ang'ana. Wachana na maisha ya Bahati. Wacha Bahati asukume maisha na Diana wake na watoto wake na familia yake. Wacha Mr. Seed aimbie Mungu wake, abambane na maisha yake na familia yake na Mungu wake. Kila mtu ana Mungu wake. Mungu ni mmoja, lakini kila mtu ana Mungu wake. Sawa? Sasa tuache vitina ya ujinga, ndio maana tuendelee hata. Ndio maana unakuta wale watu wa ng'ambo wanaendelea kutuliko. Juu si tuna wivu, roho ya wivu, na iwezi kukupeleka mali hata. Na tuko na ujinga nyingi wa Kenya. Hmm? Tuchanuke. Sawa? So ni hayo tu. Kwa majina naitwa Ann Bob. Ukiwa na chochote ama ukiwa na maswali yoyote, ingia kwa peji yangu na usinitumie maswali ya stupid ya ujinga, na usijaribu kunitusi. Juu mimi hata sijui Bahati. Bahati nimemjua tu akiwa na David Wanda akitoa wimbo ya kwanza Simaman. Hiyo peke yake wakiwa na Diana. Mr. Seed ni mtu tumeishi naye Simaman. So hakuna kitu tesongea kwa hao watu. Hao watu nimeona wakiteseka, sawa? Mkuwe na heshima na mkuwe na adabu Kenya.